Nifuate. Umetoa?
Rafiki yangu.
Rafiki yako?
Ndiyo.
Rafiki yako yupi huyo?
Hivi mjue yule rafiki yangu yule pale chini mtaa wa pili pale.
Huyo ndo mwenye ambaye amekupatia hilo bagi?
Ndiyo mama. Kwani kulikoni mama?
Hili bagi ni langu hili.
Lako?
Basi onyesha huyo Shana aliliiba hili bagi akaliuza.
Maybe mama, manake huyo namshuku vibaya kweli. Kisha huyo Shana aliliiba akaandamuzia huyo rafiki yangu.
Aha, basi huyo Shana atanitambua sana. Hebu ngoja kwanza namfuata.
Wanidharau mama wa kambo, wanidhalilisha, sikusahau, ni kumbukumbu katika maisha.
Anainuka kainama. Sema oh, koma saba nikaika hapa kupita mtu namkopa. Yaani leo kama nimekupa watu kama watano hivi. So nataka kama 15, 16 hivi. Utanikoma hapo. Yaani nawakopa. Nataka niwakope basi nikipata nyingi kwenda kununua gari na ndege. Yaani huu mwaka nataka niwakope mpaka basi. Huu mwaka nakopa yani. Sema
Wa, wa, wa. Wa. Yo, brother.
Kumbe ni wewe? Vizuri lakini.
Fresh.
Ah, poa. Leo nimekaa basi. Papita jambazi. Jambazi ndio mimi nikimbie. Kumbe ni wewe?
Ah, ni mimi brother.
Kwani hakuna njia nyingine labda unataka kupitia labda?
Kivipi yani?
Yaani usingepita na njia hii, upite hii long cut. Ungepita na short cut, ufike haraka kwenye unaenda.
Check, check. Sasa mimi niko serious brother. Naomba tukae tuongee. Mwanangu, mbona sikuelewi mimi?
Kuhusu nini buda?
Mbona wasahau mwanangu?
Basi nikumbushe, nimesahau, nikumbushe.
Sijui ulipitia dukani kwangu mwanangu.
Mwana tombo. Nilipitia lakini
Sikia mwanangu. Nilikuachia pesa yangu wiki 3 hizi mwanangu.
Mimi nitakulipa, yaani kuna kitu nasubiria, alafu wewe nikipata fresh mimi pesa yako nakupatia ndugu yangu.
Sasa check bro. Wiki 3 bro. Ulisema utairejeshea mpaka saa hii. Nataka nikuamini kweli bro.
Yaani wewe niamini, yaani ama subiri. Yaani kuna kitu nafuata, alafu nikipata fresh pesa yako baadaye nakupa pesa yako. Yaani mimi mwenyewe ndo nakufuata pale dukani kwako, ama nikikuona sehemu yoyote pesa yako nakupatia.
Kwa hiyo baadaye.
Baadaye, yaani hii leo haipiti. Pesa yako ipate.
Basi cheki mwanangu, baadaye unipitie mwanangu, wasikia?
Yaani wewe usijali, pesa yako utaipata. Yaani mimi nikiona tu kila pahali, yaani pahali popote pesa yako nakupatia. Kamili, pesa yako nakupatia kamili. Sitaki madeni.
Mwanangu anieka mwanangu.
Unajua nilikutafuta, nikakukosa basi. Kaona labda pale ule kazini uliondoka.
Mimi niko pale mwanangu, wewe wazingua mwanangu. Mimi niko pale.
Mimi nilikutafuta, nilikutafuta tu, sema tu haukuwepo.
siku Leo nipitie mwanangu, leo uchukue pesa yangu, sawa?
Okay, fresh, pesa yako utaipata.
Nicheki mwanangu.
Fresh, pesa yako utapata.
Wewe Bachichi.
Wasema?
Hebu njoo hapa.
Nasemaje bi mkubwa?
Wakimbizwa na nini?
Si kazi yako, achana nayo.
Si kazi yangu. Huyu mtoto huyu. Watu watuletea shida wewe.
Mwanangu.
Pole mwanangu, eh.
Ah!
Asema.
Fresh, vipi lakini?
Ah, ile ile.
Da, maisha baba piga tiki wewe.
Mbona raha?
Ah. Yaani nilikuwa kutafuta muda hivi nikupate at least tuongee bana. Sasa tena maisha yetu bana.
Wanitafutia nini tena kaka?
Hawezi sikia tena haraka bana.
Si mimi niko Kibezi pale, ukinipitia mara moja wanipata pale.
Eh, ya kwako hii.
Ah, yangu hii. Unaona chombo hicho?
Ah, sasa. Ah, vipi lakini mwanangu?
Afuli.
Ah. Yaani mwanangu yani. Nilipokuona wewe tayari tu yani.
Useme kaka, harakisha muda mwanangu, muda mwanangu, naelewa.
Najua basi subiri yani.
Ongea tunataka kuongea sasa hii.
Naona haya da. Yaani mimi nilikuwa na shida bana.
Eh, shida gani hiyo?
Nisaidie.
Kwa muda mwanangu na
Yaani mimi nilikuwa nataka nisaidie buda kama itawezekana fresh, alafu tutalipana tu fresh.
nikusaidie nini sasa? Nikusaidie majengo ama nikusaidie nini sasa?
Hapana, hela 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 buda.
Eh? Hela.
Hela.
Yaani mimi hela yangu mwanangu nikupea ndio maanisha ama
Cheki buda, sio hivyo buda. Yaani hapo nikopeshe fresh.
mapigo mapigo.
Seti wanisaidia nikopeshe, alafu nikipata pesa yangu utapata.
Wewe ni magoma nini?
Angalia buda, seti na kuomba eti basi eti tunapana lakini unajua yani kuna vitu ambavyo vimefanya mimi kukopa ile buda.
Eh, kama gani sasa nataka ongea basi chapu mwanangu, chapu naye.
Yaani kama uko na 10,000 15,000 nisaidie mwana.
Da!
Talipana fresh.
Haya mapya haya. Yaani mwanangu mimi hela yangu nikupe wewe yani.
Yaani unikopeshe buda, angalia buda.
Hebu mwanzo niambie utakwenda fanya nini hiyo pesa? Unajua?
Cheki kuna leo na kesho buda. Wewe sijua kesho kwa nani.
Si ndio najua, niambie utakwenda fanya nini hiyo pesa mwanangu.
Yaani kuna shida buda. Sasa kama nyumbani bana chakula, hakuna chakula kule nyumbani.
Eh, shida gani? Angalia mambo ya chakula si ni mwanaume.
Si ndio maana nimetafuta nimekosa, nimebidi nije kwako buda.
Sasa hizo zako sasa.
Yaani imekuwa bahati hivi tukukutana mimi na wewe buda.
Yaani mimi nikupe, yaani mimi mwanaume mwenzangu nikupatiwa chakula. Sasa ingekuwa piskali ingekuwa vizuri mwanangu, yaani we si dharau mwanangu, nakwambia mimi, nakwambia si dharau.
Angalia buda. Sio kwa sababu hivyo buda. Nisaidie, nisaidie buda. Sasa nisaidie buda. Leo kuna nini, kuna leo na kesho. Wewe sijua kesho kwa nani buda.
Da mwanangu cheki, mimi hela yangu nakupa lakini na masharti yani.
Kwa hiyo nipatie buda. Mimi napata masharti hata usiku.
Cheki, wewe sepa mimi nitakuwekea kwa simu, sawa? Basi namba yako ni ile ile mwanangu.
Namba nayo ndio hiyo ibadilisha.
Kintaa basi nitakuwekea mwana. Kicheki mwanangu, hiyo pesa yangu nirudishie, sawa?
Oh, so yaani kusula wewe limeisha hilo. Pesa yako utaipata kamili buda.
Nimeshakwambia kaka. Ah, pole mwanangu.
Fresh basi poa.
Ya mimi wewe, si ndio? Shani hamuhitaji. Wanivutia nini sasa?
Sasa mambo gani yenye wafanya?
Mambo gani?
Kwani hapa niko katika business yangu alafu akuja na kunipiga makofi na mimi sikuelewi. Wasemaje bwana?
Hivyo mwanamume una akili kweli? Shania ni nani? Yaani mimi leo nataka nijue Shania ni nani kwako.
Shania kwani nani? Ama kuna nini? Hebu nieleze vizuri nikuelewe. Kwa umekuja pale na mwenge yako mimi sikukuelewa, umenipiga kofi sawa, umeniaibisha mbele ya wafanyikazi wenzangu. Niambie kama kuna nini?
Kwani huelewi? Hivyo ule mkoba ulipewa na nani?
Mkoba gani? Ile handbag hata nikuletea ile siku na ile.
Ndio.
Ile handbag mimi niliuziwa. Sasa sijui kama wasemaje, maana mimi sikuelewi. Handbag mimi nilinunua nikakuletea kama gift. Kwa nikuja nipiga makofi mbele ya watu alafu waniambia sijui nini.
Ile handbag mimi najua ulipewa na Shania.
Shania?
Ndio, Shania alikupatia ile handbag na ile handbag ni ya mama.
Na hata mtu mimi simjui ni.
Wewe usijifanye haujui kitu. Najua Shania ni mtu wako.
Mtu wangu?
Ndio.
Wewe ni urongo. Kama na mengine sema, lakini Shania hata mtu mwenyewe mimi simjui, simfahamu wala hatujawahi onana. So ukiniambia mimi ni mtu wangu, mimi najua mtu wangu ni wewe. Alafu aniambia mambo ya Shania, mimi namjua Shania.
Sawa, tuachane na hayo. Aliyekuuzia hiyo handbag ni nani?
Kijana fulani hivi mweusi mweusi hivi mfupi, yeye ndo aliniuzia handbag. Sijui kama mfahamu pengine.
Unataka kuniambia Bachicha ni mwizi?
Basi ndio hiyo, sasa itakuwa imefika na nani kwangu?
Okay, ni sawa.
Sasa ndo mimi nielewe nini? Hayo mambo nenda mkakae vizuri. Wajua mimi huwa sipendi kukuona umekasirika, jambo la kwanza. Yaani kitu kununa huwa sipendi. Afadhali ungekuja tu tayari pole pole. Pole basi kama nimekuuzi. Nataka uniwie radhi kama mimi ndo nilikosea. Sijapenda mimi kukuona uko na chozi katika macho yako. Ni huwa sipendi sana. Naomba uende nyumbani. Niwe radhi kabisa. Nenda ukakae na familia yako, kama ndo Bachicha sijui ndo nani huyo. Muongee vizuri. Mimi Shania mimi simjui. Naomba msinisingizie na Shania. Mimi huyo mtu simjui. Yaani simfahamu kabisa kabisa yani. Nenda lakini jua hilo. I still bado nakupenda. Hata kama umenipiga kofi.
Sawa. Tutaongea. Lakini naomba unisamehe.
Mimi nimekusamehe kwa mimi siwezi hifadhi chuki moyoni mwangu. Mimi ndo nilivyo. Nenda tu.
Yote kabisa. Baba, sasa magumu kweli. Sijui simu niuze. Tena kwa hapa ndio kutuelezea tu tayari pata fresh nimekupa fresh. Ama nimepata wapi? Mimi ende kwa mganga nikaroge maisha yangu ili afanye vile mimi nataka nifanikiwe. Ili nalo wazo. Alafu kwa mganga pia atahitaji pesa. Pesa mimi sina.
Lakini maisha yangu nikiyaroga yatafanya vile mimi nataka. Nikitaka gari napata, nikitaka nini napata. Yaani hapo maisha basi nikiyaroga maisha yangu ah, narudi. Wewe, no. Shemo mwenyewe uko poa? Vipi? Nduko wapi?
Nimetoka pale dukani kwa.
Au sio?
Sasa.
Ndoka dukani?
Eh.
Chenye bakia.
Ah.
Dogo eh. Ana shati dogo inaonekana kwani kuna pesa, au sio?
Niache basi.
Tulia basi, acha haraka. Muda.
Dani.
Angalia basi, una 50 hapo. Nisaidie.
Sina.
40.
Sina.
Ah, mtoto bana.
Sina.
30.
Sina.
20.
Sina.
Hata 10 huna.
Sina.
Sawa, ishi naona pesa. Kwa vipi? Bora ufe tu.
Ja kuonyesha.
Angalia, unajua hii huwezi kosa.
Ah, tulia nikuonyeshe.
Tulia, una shilingi 5 hapo.
Eh, nao ndio hii.
Sasa nipatie basi.
Na sikupi.
Nipatie mjomba.
Sikupi.
Nipatie bana.
Sikupi.
Ah.
Ah, nitakuitia mwizi.
Nyoko. Ah, toka hapo mbwa.
Nikikataje?
Kwenda bana.
Nikikataje?
Angalia, nipatie shilingi 5 basi, angalia.
Mzima ovyo. Huyo ana pesa.
Ngapi wewe? Ah, nenda bana.
Huyo.
Wewe.
Aenda kukushorana ukanikukuuza mbaya.
Wewe ndo nimekuachia nguo ufue, wewe ndo umeingia huko ndani, wenzako hapa hawako.
Alafu sasa mkoba wangu si wewe. Wewe ndio mchukue. Na unajua mkoba ulikuwa na pesa zangu. Kwanza hata nilikuwa sijakuangalia
Sasa hapo utakuwa umekasirika hapa, hata si jokes.
Kwanza hata nilikuwa sijakuangalia vizuri. Nani amekwambia uchukue nguo yako? Wewe sasa. Hebu nipe kwanza, nipe. Ai.
Mm.
Ndio hatialo.
Unaona kwani mimi naishi peke yangu mimi. Perfect ndio kusumbuka.
Hapo umeona ni ulungu mnasibu.
Uweze shuke siku moja bwana.
Umwe ulungu mnasibu.
Ah, bana direct hiyo stand.
Ah, kwani na kwani
Hiyo stand kala director. Ino.
kazi ni hiyo.
Utatoka ukisikia action tu utatoka tu huko ndani.